Sasa nisikilize, ngoja nithibitishe hiki ambacho nakizungumza na uamini kwamba sijachanganyikiwa.
Wewe mjinga wewe. Unacheka nini sasa? Eh? Unacheka kitu gani kizuri ulichokiona?
Baba, kumbe na wewe ni muoga. Basi usiogope. Mama kafanya hivyo mama.
Eh? Hivi kumbe wewe na mamako wote kitu kimoja tu. Sasa nisikilize. Ukome kuniita mimi babako. Mimi sio babako. Narudia tena. I'm not your dad. Unikome.
No, daddy, I am your son. Don't say that. Njoo msho unichukue.
Kama unaona sasa mimi kuja humu ndani kukaa na faidi chuma na kuachia. Ishi wewe na mama yako na majini wengine wote kawalete muishi nao humu ndani. Mimi nimewachoka. Niache. Siwezi kuwa na mtoto pepo kama wewe. Ushindwe pepo, ushindwe. Ushindwe.
Baba, mbona unaondoka? Sasa unataka kwenda wapi?
Karibu. Nakuja.
Ulikuwa umelala? Maana nimejaribu kugonga mara kadhaa.
Hapana, nilikuwa sijalala, maana ulivyochelewa. Nimekaa na kusubiria we mpaka nimechoka mwenzio.
Nisamee tu shoga yangu. Si unajua tena mambo yetu ya vikundi haya. Yaani kuna mtu pale alikuwa amenifuata, akaanza kuniletea nongwa. Sasa itabidi tu nimpe hela yake. Kwa sasa hivi ndo nimeona bora hata nije.
Yaani ulivyochelewa umenikwaza. Haya, ngoja nikupe. Sasa hiyo ni ya mwisho. Usije ukaleta tena uzembe ukaniambia, "Oh, shemeji sijui alinifuma." Shoga yangu mimi ndio mwisho wa kukusaidia. Ukishindwa utajua mwenyewe. Yaani hiyo sasa hivi hata akikufuma huyo shemeji yako, kaza. Yaani hata akutikise, usimjibu wala usiongee naye chochote. Wewe mwekee, yeye atakula tu. Sawa?
Asante sana shoga yangu. Ila Tilipwi nataka nikuahidi tu, sitofanya makosa tena. Nitakuwa makini sana. Kwa ndo shaka kabisa kwa hilo. Basi miacha kwanza niwahi, ili niwahi kwenda kumwekea, maana nikichelewa anaweza akawa amerudi.
Uwe makini. Mimi sina dawa tena nyingine, ukikosea ndio imeisha hiyo shoga yangu. Sijui unanielewa? Ndio nimemaliza hapo.
Mdogo wangu, kama kawaida yangu mimi kakako, kila siku matatizo. Nimekuja hapa kuna mazungumzo nahitaji kufanya na wewe. Ila kabla sijafanya mazungumzo hayo, naomba kwanza kukuuliza. Vipi siku mbili tatu hizi Umekutana na yule shehe ulionipeleka siku ile? Na kama umekutana naye, amekwambia nini kuhusiana na mimi?
Hapana, sijaonana naye. Kwani kuna tatizo gani?
Hamna jambo kubwa sana, ila kuna kitu alikifanya na hicho kitu kikapelekea mimi kumwamini sana yule jamaa. Kitu ambacho hujui mdogo wangu. Hadi sasa hivi ninavyozungumza hapa, wifi yako hajulikani alipo. Nimejaribu sana kumtafuta kwenye simu yake, kuulizia ndugu zake, lakini hakuna hata mmoja ambaye ananipa majibu ya kuridhisha, kwa sababu kila mtu anadai kwamba hajaenda kijijini kwao. Kwa jambo hilo linanichanganya sana. Tukiachana na hayo, sasa kuna jambo limetokea. Mimi nimeenda kwa mtaalamu kufuatilia mambo hayo hayo ya wifi yako, lakini kwa bahati mbaya nikawa nimepewa masharti nikashindwa kuyatimiza vizuri. Sasa nikawa nimebeba kitu na kukipeleka nyumbani. Mwanzoni sikujua kama nimebeba kitu cha hatari, lakini kwa bahati nzuri nilipofika nyumbani nikamkuta yule shehe ananisubiria. Inaonekana kuna jambo alikuwa anataka kuzungumza na mimi. Ndo akaniambia, mbona umebeba kitu cha hatari sana na kukiingiza ndani? Nikawa nabishabisha pale, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nimebeba nyoka, na niliyajua hayo yote baada ya yule shehe kumbadilisha yule nyoka. Yaani mpaka sasa hivi nimeanza kumwamini yule shehe. Anaweza kanisaidia kitu kuhusiana na mke wangu. Kwa ndo maana nimekuja hapa unisaidie, unisindikize kwenda kwake, kwa sababu tukienda na wewe itakuwa rahisi sana kunisikiliza. Twende sasa hivi ili tujue mke wangu ambaye ni wifi yako anaendeleaje, yuko wapi? Maana mimi sijui chochote kile kumhusu.
Kwa nini nyumbani kwako wewe ustazi upajui? Upajui? Mimi kwa kweli siwezi kukupeleka. Wewe umekataa mimi nisiolewe. Kwa hiyo unaweza kwenda mwenyewe. Sitaki kabisa unishirikishe kwenye matatizo yako. Sitaki. Pambana nayo mwenyewe. Siwezi kukupeleka.
Mdogo wangu, usiongee hivyo bwana. Angalia muda tulionao sasa hivi. Kaka yako nipo kwenye matatizo magumu sana. Sasa unaponikatalia kunisaidia, atanisaidia nani? Wakati wewe ndio ndugu yangu ambaye mimi nakukimbilia kwenye shida zangu. Eh? Hebu tusahau hayo bwana. Masuala ya kuoana sijui kufanyeje. Hayo yapo. Tushughulikie kwanza hili swala. Tukishalimaliza basi tutazungumzia na mambo yako ya kuoana.
Kama unataka nikupeleke kwa huyo ustazi, kubali niolewe.
We udugu wangu. We ndani humo basi punguza hata kulala nawe ka.
Nakuja.
Sikia ndugu yangu, mimi nimekuja kufuata kale kamzigo, nipe basi niende. Maana muda ndo huu.
Kamzigo? Kamzigo gani tena jamani? Si nimekupa sasa hivi hapa.
Umenipa? Umenipa mimi? Hebu niachie basi masiala bwana. Nipatie basi mwenzio niende. Maana muda wenyewe ndo huu, kabla hata shemeji yangu hata hajarudi nyumbani. Niende nikamtilie tilie.
Jamani, mimi dawa si nimekupa sasa hivi hapa. Umekuja hapa hata sio muda mrefu. Nimekupa dawa umepita zako huku. Sasa tena nakushangaa unapokuja kuniambia eti umekuja tena kuchukua kamzigo wewe.
Mbona unanichanganya? Kwa unataka kuniambia kabisa ni mimi kabisa ambaye nimekuja? Hebu acha masiala bwana. Unajua mimi nakutegemea.
Jamani udugu wangu, mimi nakwambia umekuja na nguo hizi hizi, yani hivi hivi ulivyo ndio umekuja hapa, nimekupa dawa, umepita zako huku au umechanganyikiwa? Shogangu. Unachanganyikiwa sana na huyo shemeji yako eh?
Basi huyo mtu sio mimi. Yaani mimi najua kabisa yule yule ambaye ananichezea akili yangu ndo huyu huyu atakuwa tena amechezea na hili. Ila sawa, mimi na wewe tutaongea. Sawa? Ila mimi mwenyewe najua nini ambacho kimefanyika. Baadaye. Mganga, mi ujio wangu hapa ni kuomba radhi. Naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea. Tusahau yaliyopita na tugange yajayo.
Huna sababu ya kuniomba msamaha.
Kwa sababu yale masharti niliyokupatia hayakuwa masharti yangu, bali ilikuwa ni dawa kama dawa zingine. Na unapaswa kujua kwamba sisi kazi yetu ni kusaidia watu wenye matatizo, na katika kazi yetu hiyo haturuhusiwi kumlazimisha mgonjwa pale anapokataa kutumia dawa ya aina fulani au anapokataa masharti. Kwa hiyo huna haja ya kuomba msamaha. Ehe, vipi? Kuna lingine jipya lolote au ulikuja na hilo tu?
Ndiyo mganga. Yaani kuna vitu vinaendelea, vinanichanganya sana. Hasa shemeji yangu. Yaani unakuta kuna vitu ananiambia, baadaye nikija kuonana naye na nikamuuliza au nikamuelezea, anakataa kabisa. Kama mfano kuna siku moja hivi nikawa nimemwekea chakula, lakini kuna vitu akawa ameniambia. Nikajikuta nimetoka nje, nimekutana naye. Najaribu kumuelezea labda kuongea naye, ananikatalia. Leo hii ninavyokuambia hapa, ametoka kunipa taraka, nimpelekee dadangu kijijini. Lakini cha ajabu nimejaribu kumuelezea kuwa hiyo taraka, nimejaribu kuongea na mama mkubwa, anakataa kabisa. Anasema kwamba yeye hakuonana na mimi, kiasi kwamba mpaka ananitoa akili. Yaani navurugwa kabisa mganga, nachanganyikiwa. Naomba unisaidie tafadhali.
Nikusaidie nini?
Nilikopo naulizia Mariamu yupo?
Mariamu hayupo. Kwani ulikuwa na shida naye?
Hapana, nilikopo na shida na wewe.
Wewe unasema una shida na Mariamu. Mara tu unabadilisha una shida na mimi. Eh? Shida gani hiyo ambayo imekuleta hapa kwangu?
Nimekuja kakaangu, nilikopo nakupenda. Nataka unioe.
Hebu rudia, umesemaje? Labda sijakusikia vizuri.
Nimekuja kakaangu, nilikopo na shida. Nakupenda, nataka unioe.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa, sio bure. Kama hujachanganyikiwa, basi wewe umetumwa. I say. Yaani wakati watu wanahangaika kuwaua vikongwe kwamba ndo wachawi, kumbe wachawi ni nyie watoto wadogo kabisa. Hivi wewe kwa akili yako ulisikia mimi nimetoa tangazo kwamba nahitaji mwanamke wa kuoa? Eh? Hivi hujui kama mimi na mwanamke nishaoa? Wewe unatoka ulikotoka huko, nataka unioe. Hatufahamiani. Hatuna mazoea, sijawahi kukutongoza. Nataka unioe. Wewe kamwambia aliyekutuma kwamba umegonga mwamba. Mimi sihitaji mwanamke wa kuoa wala mwanamke sijui wa kufanyeje na mwanamke wangu. Kwa hiyo rudi ulikotoka, na siku nyingine hapa kwangu usije. Unakuta mtu ana matatizo yake, unamuongezea matatizo mengine. Mimi naweza kufanya kitu kibaya, baadaye jamii kaniona mbaya mimi. Hebu toka hapa kwangu kwanza. Ondoka bwana. Toka huko. Kama unataka kuolewa, kaolewe na bibi yako huko. Nataka mwanamke, nataka niolewe, nikuoe mimi.
Pole sana mama. Ni kweli hiyo hali inakusumbua sana na itaendelea kukusumbua. Yule unayekutana naye wa kwanza Sio shemeji yako, bali shemeji yako ni yule unayekutana naye kwa mara ya pili baada ya kutoka kukutana na mtu mwingine wa kwanza. Na kama unakumbuka vizuri, kuna siku niliwaambia yule kiumbe ni hatari sana. Tayari aishachukua kivuli chako, cha dada yako na cha shemeji yako pia. Kwa hiyo siku sio nyingi atakuua, na anafanya hivyo kwa sababu tayari naona ameshajifungua, na yeye anatamani kuishi kwa uhuru kwenye ile nyumba, yeye na shemeji yako na mtoto wake, bila mtu mwingine kuwemo. Sasa wewe umekatalia, hutaki kuhama. Kwa namna pekee ya kukuondoa ni kukuua. Hivyo jiandae kufa muda na wakati wowote kuanzia sasa.
Sasa mganga, kwa sasa wewe hapo unanisaidiaje? Ujue mimi binafsi hapana, mimi sitamani kuondoka pale, lakini pia sitaki kufa. Naomba unisaidie tafadhali. Mimi naamini kabisa wewe ili jambo unaliweza. Naomba unisaidie mganga.
Huna haja ya kuniomba mimi nikusaidie, maana msaada uko mikononi mwako. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kujisaidia.
Mganga, mbona unanichanganya sasa? Sasa msaada upo mikononi mwangu kivipi? Eh? Hebu nifafanulie. Maana unanivuruga mimi nakwambia.
Bila shaka unafahamu tarehe, mwezi na mwaka uliozaliwa vizuri. Sasa inakubidi uende mpaka kwenye makaburi, kisha ukatafute kaburi la mtu ambaye alizaliwa tarehe, mwezi na mwaka mmoja na wewe. Ukishaliona itabidi ulifukue mpaka utakapokuta masalia yake, na hapo itakubidi uchukue mfupa mmoja kati ya utakaoikuta, na huo ndo utakuwa msaada wako.
Vipi shemeji? Nakuona umebeba koleo tena mchana mchana, jua kali, na nikitazama mazingira haya ni porini. Unaweza kuniambia unaenda wapi?
Hamna shemeji. Ili koleo la Biti Songa. Alitoka kufanya usafi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo alipopita pale nyumbani akalisahau. Nikaona bora hata nimpelekee. Kwa hiyo ndo naenda kumpelekea.
Ah, kumbe ndo hivyo. Basi hamna shida, ila tuachane na hayo mambo kwanza. Vipi shemeji, umewasiliana na dada yako labda hata kupitia kwenye simu?
Hapana. Isitoshe namba yake haipatikani kabisa. Kwani kuna nini shemeji? Kuna tatizo lolote limempata?
Hapana, hamna tatizo lolote ambalo limempata. Mimi nimekuuliza tu ili nijue kama umewasiliana naye, ila kama hujawasiliana naye basi hamna shida. Nafikiri wewe peleka koleo, alafu mimi naenda nyumbani. Tutakutana baadaye nyumbani.
Mariamu, wewe Mariamu, njoo nikwambie. Naona unatafuta kaburi la mtu aliyezaliwa tarehe kama yako. Sikiliza shoga yangu, usipate tabu. Mimi nimezaliwa siku moja na wewe njoo.